Kufuatia taarifa hiyo, Ofisi ya Rais TAMISEMI imejipanga kuchukua hatua kali kwa halmashauri hizo zote ambazo zimefanya vibaya, hizo halmashauri 8. Jambo la kwanza, namwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Engineer Joseph Nyamuhanga, kuanza kufanya uchambuzi wa taarifa hiyo na kuweza kuwatengua wale maafisa wakaguzi wa ndani, kwa sababu nilitarajia kwamba katika ukaguzi wa ndani wa kila halmashauri, mkaguzi wa ndani jukumu lake kubwa na kuisimamia mwenendo wa halmashauri unaenda vizuri. Kama mkaguzi wa ndani yupo, lakini inaonekana halmashauri yake inafanya vibaya, ina maana ameshindwa kuishauri vyema halmashauri yake. Kwa hiyo wakaguzi wa ndani namwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya TAMISEMI awaondoe katika nafasi zao mara moja, mara baada ya uchambuzi wa taarifa hizo. Pia waweka hazina. Mweka hazina ni mtu muhimu sana katika kuhakikisha kwamba utaratibu wa kifedha na miongozo mbalimbali ya kifedha, yeye ndio mshauri mkuu na msimamizi mkuu katika hiyo idara ya fedha. Kwa hiyo namwelekeza Katibu Mkuu Nyamuhanga katika zile halmashauri 8 ahakikishe tunaweka watu wazuri katika nafasi hizo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunadhibiti fedha za serikali. Eneo tatu, eneo la wakurugenzi. Kwanza, sijaridhika kabisa na kwamba mkurugenzi wa halmashauri licha ya kutoa mafunzo mbalimbali na maelekezo mbalimbali ya usimamizi na udhibiti wa fedha, lakini wakurugenzi hao wameonyesha halmashauri zao zimefanya vibaya. Hiyo kwa sababu wakurugenzi, mamlaka ya uteuzi iko kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, manake na mamlaka ya uteuzi na utenguzi. Nitawasilisha majina hayo ya wakurugenzi hao 8 kwa mamlaka ya uteuzi kuweza kutoa maamuzi kwa kadri itakavyoona inafaa.